Hebu sema aliumba. Mungu alifanyeje? Aliumba. Haleluya. Na wewe uumbe. Takuonesha hata alipokuwa anaumba mlikuwa pamoja naye. Ingawa wewe tunajisahau kwamba hata mimi ni muumbaji pamoja naye. Wewe unajisahau mwenyewe, ila wenzako tushajua hakuna kujisahau. Kama Mungu anaumba haumbagi mwenyewe. Akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na sura yetu. Mko wangapi? Mko wangapi tujue? Watatu. Ya, hatuna uhakika kama watatu. Na mimi inawezekana nilikuwemo. Ingawa wewe unajisahau. Na tumfanye mtu kwa mfano na sura yetu. How many are you? Mko wangapi? Na wewe umo. Umenielewa mwanangu? Umenielewa? Sasa sikiliza, mstari unaofuatia nikuoneshe. Haraka, 1 2 3. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Nini kilichofanyika? Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Mwanangu, hebu sema roho ya Mungu itulie juu ya vilindi vya maji. Roho ya Mungu itulie, itulie, haleluya. Itulie juu ya kazi yako na izaliwe jambo. Itulie juu ya biashara yako. Sema roho ya Mungu itulie. Maana yake nini mwanangu? Kama roho wa Mungu anaweza akatulia juu ya maji, atashindwa kutulia juu ya mchele wako? Kwa sababu maji na mchele navyo ni viumbe tu kama kawaida. Atashindwa kutulia juu ya masomo yako mwanangu? Roho wa Mungu akatulia juu ya maji, maji akatulia kabisa, akatulia. Tungesema basi angetulia juu ya binadamu. Chochote ambacho mwanadamu anakitumia, Roho wa Mungu anaweza kutulia juu yake. Chochote ambacho unakitumia mwanangu, Roho wa Mungu atulie juu ya kazi yako. Atulie, atulie, haleluya. Umeelewa mwanangu? Haya, angalia kinachoendelea, mstari unaofuatia. Mungu akasema, 1 2 3. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akafanyeje? Akasema, mwanangu, na leo na mimi nasema kwa jina la Yesu, iwe nuru kwenye maisha yako. Mungu akasema, Mungu akasema, Mungu akasema. Leo tena Mungu anasema juu ya biashara, anasema juu ya kazi yako, anasema juu ya watoto uliowazaa, anasema juu ya hatima. Mungu akasema iwe nuru. Haleluya. Hebu sema iwe nuru kwenye maisha yangu. Mara tena iwe nuru, iwe nuru, iwe nuru. Sema tena iwe nuru. Haleluya. Nuru huwa inaonekana, watu waione nuru yako. Nuru huwa inaonekana, watu waione nuru yako mwanangu, kwa jina la Yesu. Haleluya. Mstari unaofuatia, Mungu akaiona nuru. Nuru inaonekana, kaiweka mwenyewe na akaiona. Kaisema mwenyewe ikawepo na akaiona. Mwanangu, nuru yako ionekane kwa jina la Yesu. Nuru yako ionekane kwa jina la Yesu. Nuru yako ionekane. Haleluya. Haleluya. Mungu mbona anishangaza? Mungu akasema iwe nuru, nuru ikawepo, sio? Baadaye akaiona ile nuru aliyoiweka, akaiona ile nuru ya kuwa ni njema. Kila utakachotokea kwako kione kuwa chema. Hebu mwanangu sema naiona nuru yangu kuwa ni njema kwa jina la Yesu. Sema nuru yangu ni njema kwa jina la Yesu. Haleluya. Si kama kuna mtu ananielewa. Unaielewa mwanangu hiyo? Mwanangu, kila utakachokiongea leo kitatokea na kione kuwa chema. Nakupa macho ya kukiona kimetengeneza lile leo ulilokusudia. Nakupa macho uone kwa jina la Yesu. Haleluya. Mstari unaofuatia, Mungu akatenga nuru na nini? Lile giza lilolikuta mwanzo limetengeneza utupu. Nisikilize, giza linapoingia kwenye maisha ya mtu, hata kama alikuwa na kitu linatoa kile kitu, linaacha utupu. Ila nuru ikiingia, nuru ikiingia inazalisha mambo mengine, kwa sababu hata mimea inategemea nuru, kwa sababu hata nyasi ili mahindi yakue yanategemea nuru. Maana yake kila mahala nuru ilipo, mmea utasogeza tu ufuate nuru. Kila mahala mwanangu, hata fedha inafuata nuru. Mimi nikwambie, kila jambo inafuata nuru. Nikufuate kwa jina la Yesu. Hebu sema vinifuate. Sema tena vinifuate kwa jina la Yesu. Nisikie amen. Si kama mna ananielewa huyu. Hapa bado nakuelekeza siku mbili tu takatifu. Siku ya kwanza na siku ya saba. Haleluya. Siku ya kwanza na siku ya ngapi? Okay, hapa Hapa ni siku ni ameanza. Hapa ni nini? Ameanza. Alipoanza amekutana na giza, lile giza kaliondoa. Alipoanza akaona niweke nuru, akasema iwe nuru. Unapoanza siku asubuhi sema iwe nuru. Unapoamka asubuhi sema iwe nuru. Unapoamka sema iwe nuru. Maana yake vinavyoendelea vyote vinaifuata hiyo nuru. Vinavyoendelea vinaifuata hiyo nuru. Imeandikwa nuru taa haiwashi ikawekwa kwenye uvungu. Taa ikiwashwa inawekwa juu ya mlima ili wamulikie wengi waone. Mulikia na watoto wako, mulikia na kazi yako. Haleluya! Hebu sema iwe nuru. Sema tena iwe nuru. Haleluya! Mwingine anawaza hivi, baba na mimi nikisema itatokea. Hivi baba nikisema mimi itatokea. Usiwe na wasiwasi, nitakuonesha hapo mbele kwamba lolote unaloliongea linatokea vile vile, kwa sababu sio mama anayekufundishaga kuongea. Unapozaa katoto hakuna mama anayefundisha mtoto kuongea. Yupo? Yupo. Kuna mama anayeingiziaga bwana kaanze kuongea na kenyewe. Yupo? Hapana, Mungu mwenyewe ndo anaiweka sauti. Kwa nini? Ili kajue na kenyewe kuumba. Kakianza kusema hiyo nuru itokee. Mungu hajaweka ile sauti useme jamani halo halo. Hajawekea kwa ajili ya halo. Ingawa na halo imetokea tu kwa sababu kuna wakati viumbe unavisemesha. Ameiweka sauti anze kuumba. Hebu sema na mimi naumba kwa jina la Yesu.
Naumba kwa jina la Yesu.
Haleluya. Huyu jamaa ananielewa ndugu zangu? Imeandikwa hivi, uzima na mauti huwa katika uwezo wa ulimi. Uzima na mauti viko wapi? Viko wapi? Viko wapi? Viko wapi? Mbinguni. Mbinguni. Wewe unasubiria unajua nikifa ndio nitapata uzima wa milele. Wewe ushachelewa. Wenzako tumeshaupa, tuko nao kwenye ulimi wetu. Tukisema naishi sifi, unaishi. Ukisema sitakufa bali nitaishi, utaishi. Haleluya. Hebu sema sitakufa mimi bali nitaishi, niyasimulie matendo makuu ya Mungu. Sema sitakufa mimi. Haleluya. Si kama mwamba ananielewa? Aise, kama unanielewa, ukitoka hapa tafuta hata soda nzuri unywe ufurahi, kwa sababu hapa ndio umebadilisha maisha yako. Haleluya. Okay, mstari unaofuatia. Mungu akaita nuru. Hebu sema Mungu akaita nuru mchana. Na giza akaliita. Kumbe kila inapotokea giza ujue hili huu usiku huu. Jamani, usiku umeingia. Sema giza linakuja. Giza linakuja. Lile giza kayapa majina ili asiwe anasahau. Akiona jua mchana mchana ajue nimetokea kwenye hiyo nuru. Hapo ndo kwangu. Usi unasahau. Zamani sisi tulipokuwa tunasoma tulikuwa tunatafuta namna ya kukariri formula. Si umeelewa? Halo Helena lile beberu bora chinja na legea nini nini, si unaelewa? Ili kusudi ukisema he unajua helium, ukisema halo halogen au unasema shuleni kwa anafundishwa mtoto hajui kukariri A E I O U, unasema hii ndio A A yenye nini, umalizia. Unakumbuka ni kwamba unatengeneza namna mtu ashike kirahisi. Umenielewa eh? Mungu akaliita nuru mchana, ili ukiangalia mchana ukitokea hivi uikumbuke nuru, usisahau. Kwa nini siku ya kwanza nuru inatokea? Unapoanza kazi nuru itokee, unapoanza biashara nuru itokee, na giza nuru itokee kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Umeelewa mwanangu? Usisahau. Mwambie mwenzako usisahau. Ndio maana Mungu anajitambulisha, anasema hivi, jua halitakupiga mchana. Jua halitakupiga mchana. Kwa nini? Mimi mwenyewe nimekufanya kuwa hiyo nuru. Na hiyo nuru jua ndio hiyo, ndio hiyo huyo, wewe ndio huyo huyo. Linakupigaje wakati wewe ndio huyo huyo? Na wala mwezi hautakupiga wakati wa usiku. Kwa nini? Si giza, giza nayo nuru, nayo nuru, nayo giza halikushinda nuru. Maana yake ni kwamba kila nuru inashindaga giza. Mungu akatenga giza na nuru. Mungu akatenga nuru na giza. Mwanangu, kila nuru itengwe na hilo giza lililowekwa mbele yako. Haleluya. Hebu sema kila giza nalitenga kwenye maisha yangu. Giza mwanaume, giza mwanamke, giza mchawi, giza kuzimu. Sema nawatenga. Haleluya. Sema nawatenga. Yaani wewe usichokielewa ni nini mwanangu? Neno la Mungu linasema hivi, wewe ni nuru ya ulimwengu, wewe.
Wewe. Kwa alipokuwa anasema iwe nuru, maana anasema jamani sasa hivi Jordan awepo. Alikuwa anasema jamani sasa hivi Reagan atoke. Jamani sasa hivi Baraka awe. Iwe nuru, iwe nuru. Nuru si wewe. Maana yake uwepo wewe. Hebu sema mimi nipo. Sema mimi nipo. Sema mimi nipo. Hivi hawaelewi. Mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote ni nani? Ni nani? Nikuulize mama, unadhani kati ya mende au inzi kuwepo na wewe, nani aliyetangulia mwenzie? Nani aliyetangulia mwenzie? Kati ya miti na wewe, nani aliyetangulia kuumbwa? Nani aliyetangulia kuumbwa? Una uhakika? Una uhakika? Una uhakika? Hebu nyosha wewe nione kama Ngoja tuone. Ngoja tuone. Kuna mtu mmoja amepatikana siku ya kwanza. Hebu sema siku ya kwanza yupo. Siku ya kwanza yupo. Alafu kuna mwingine atapatikana siku ya saba. Ila wote tumewawekea kakutaniko tayari. Iwe takatifu, siku zao zote ziwe takatifu. Ingawa mmoja ni special, ametangulia kuliko vyote. Mwanangu na wewe umetangulia kama nuru, umetangulia kama nuru. Wewe ni nuru ya ulimwengu, umetangulia. Akasema iwe nuru na iwe he, mimi nipo, he, mimi nipo kabla ya vyote. Haleluya. Hebu sema mimi nipo.
Mimi nipo.
Mimi nipo. Anayedhani atakutoa kwenye biashara kupiga nduki, mwambie mimi nipo. Kabla ya biashara mimi nipo. Anayedhani kwamba atakuvuta nyuma, mwambie mimi nipo. Mimi sio wa miezi 9, mimi sio wa miaka 30, mimi sio wa miaka 40. Mnanisingizia, unajua ana miaka 54. Hapana, umekosea miaka yangu. Mimi nipo hata kabla viumbe vijawepo. Haleluya. Si kama kuna mtu ananielewa. Nikuulize mama, can I ask you? Nikuulize, kabla hujaingia ile miezi 9 tumboni, ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Ile na ulipokuwa kule ulikuwa na miaka mingapi? Miaka mingapi ulikuwa nayo? Uliishi kwa muda gani kule? Maana yake mwanangu, alivyo baba ndivyo ulivyo. Umetoka kule tu ila umekuja huku. Na wanajua muda wako wa kuja huku tu, wanaujua muda wako, lakini muda wako wa kuwepo wewe upo sana. Mwambie nipo sana. Haleluya. Si kama mwamba amenielewa? Mwamba unanielewa? Hii sio dini. Hii sio dini. Ungetafuta penye dini papo mahali wana vigae, wana tairizi, wana kwaya nyingi, ungeenda pale. Hapa umekuja ugeuzwe, ukumbushwe ulikotokea. Umekuja ugeuzwe, ukumbushe wewe wapi wewe. Umekuja wewe sio wa Inyara, wewe sio wa Karobe, wewe sio wa Iwambi, hapana. Kuna mahali ulikuwepo, ila ulipokuja watu wanajiuliza, ameshushiwa wapi? Hey. Watu wanaulizana, jamani, Kristo atokea wapi? Kristo atokea wapi? Huyu aliyeshuka ameshukia wapi? Inawezekana ameshukia Bethlehem, inawezekana ameshukia Yuda, inawezekana ameshukia Mbeya, umeshukia kila mahali uliposhukia, hapaondoi asili yako. Haleluya.
Amen.
Kwani Mkenya akiwa Tanzania inaondoa kwamba yeye ni Mkenya? Inaondoa kwamba ni Mkenya? Mrundi akiwepo hapa Tanzania inaondoa kwamba yeye ni Mrundi? Asili ni asili, mwambie asili ni asili. Mimi kutokea Tanzania haimaanishi ni Mtanzania. Mimi ni mtu wa mbinguni nilikotokea. Kabla ile miezi 9 kuna mahali nilipokuwepo. Hata mama mwenyewe, mama wa mwili hajui nilikuwa wapi. Ni kuna mahali nilikuwepo. Na yeye mwenyewe ukimuuliza alikuwa wapi, anasema hata mimi kuna mahali nilikuwepo. Unamuuliza amekaa muda gani, anasema hata mimi sijui. Mwanangu, usiyefahamu kwa wanadamu, Mungu yote anayajua. Haleluya. Haleluya. Si kama kuna mtu ananielewa? Wewe unanielewa? Unanielewa? Kama unanielewa ukitoka hapa katafuta hata kakiti moto. Tafuta mwanangu. Umeelewa mwanangu? Umeelewa? Haleluya. Twende, twende. 1 2 3. Rudi kule bwana. Mwanzo, kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo. Ndio matatizo ya nani? Mwanzo sura ya kwanza.